Now back to our top story this afternoon. 3 people are missing and 19 others were rescued following a boat accident on Friday evening during the weekend ocean festivals in Mombasa County, where the governor Abdulswamad Sharif Nassir is calling for patience as rescue teams comb the Indian Ocean waters in search of the missing trio. According to Governor Swamad, the boat capsized during one of the races and 19 people were rescued, while the whereabouts of 3 others remain unknown. A multi-agency team has since been deployed to search for the missing trio. This comes as the human rights organizations have called for the arrest of the event organizers, who have since gone into hiding, faulting them for putting in place poor safety measures. The event has since been cancelled.
What is currently being done is the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment. It is not going to be, anything can be able to happen. So a possibility is that the bodies could be anywhere in totality.
So tunataka kuambia watu wetu wavumilie. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours, 3 days hivi. So tunawaambia wastahimili, wapatie ile teams zinafanya kazi nafasi ya kufanya kazi, waweze kutafuta hizo mwili tuweze kuzitoa kwa bahari. Tumekubaliana na the organizing committee to suspend hiyo operation, hiyo mchezo. Leo ingekuwa siku ya kupatiana award, lakini tumesuspend yote. Na pia hii area operation yote hatutaki boti zingine zikue isipokuwa zile zinatafuta mwili.
Na kitu ambacho nilikuwa naomba pia ambao tuweze kupata msaada zaidi ni hiyo mambo ya hiyo hoteli iweze kuchunguzwa, kwa sababu ukiangalia hiyo video hawakuwa na hiyo life jacket. So hiyo safety ya hapa hakuna kabisa. Tungependa pia iweze kuangaliwa kwa sababu ilikuwa inasemekana leo ndo finali yao, na pia tumeshukuru pia wameweza kuisimamisha, na pia tunashukuru pia wale ambao wanahusika kwa sasa.
Kwa hivyo tunaomba tu kwamba process hii ya kutoa mili ikiendelea, na tutakapopata mili tuweze kufanya postmortem, alafu tuweze kutafuta njia za kupata haki kwa zile familia.
Our call is for the immediate arrest of the organizer of this event.